Kuuliza, uliwahi kusikia amemuita mtu maskini anayeuza dagaa na mchicha? Anaangalia tu, anacheki ile jamaa nuru zilivyokaa vile kwenye kichwa, hii hela iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama anaangalia mama anayeelekea elekea. Sasa kama yule mama utasema ana hela. Huyo mama mweupe mweupe kama kongo. Utasema ana hela huyo. Sio na tu na. Hao anakuja tu na sasa. Kuna mtu mmoja jina lake linaanza na S. S. Ni dada moja mnene kidogo. Alafu Mungu amemjalia makalio makubwa kidogo. Sasa hivi unachunga watu kama hawa, atakosa mtu mwenye jina linaloanza na S? Hamjasikia mbinu wanazotumia ni hizo sasa. Semeni amen. Au anasema kuna dada mmoja nimeonyeshwa kwenye maono, yule dada amevaa nguo nyekundu. Hivi kanisa kama hili lote likosa waliovaa nguo nyekundu? Semeni amina. Au anaweza kakutaja jina kabisa, akasema kuna dada mmoja yuko hapa na Bwana amenionyesha usiku habari zake zote. Huyo dada anaitwa Magdalena, halafu anakaa mtaa wa Kinondoni. Kinondoni wapi? Hospitali. Anachokitaja, ndio maana watu wakienda pale kwenda kuonana na nabii lazima waandikishe majina yao na shida zao. Pale wanaandikisha majina yake, mahali anapokaa na tatizo lake analotaka Mungu amfanyie. Kama unataka kuzaa au unataka kuolewa, unaandikishwa pale. Sasa linaachwa hilo likaratasi. Siku nabii anasimama, anakuja na ile karatasi kwenye nini? Kwenye Biblia yake. Si wewe hujaona? Si hujui? Ngoja nikuoneshe watu wanavyoibiwa. Anakuja na ile ile karatasi yako uliyojiandikisha pale. Akifika nayo hapo, unasikia anasema kuna dada mmoja leo Bwana amenipa mtu mmoja hapa ambaye, na hapo ulishaandikisha biashara, kazi yako, biashara ya duka la jumla, umeandika pale kwenye karatasi. Sasa anakuja na mbwembwe za kutosha. Huyo dada yuko hapa na Bwana ameshanionyesha anakaa eneo la wapi pale nimesema? Kinondoni. Kinondoni hospitali pale. Niko mahali yule dada kwa kweli yupo kanisani au yuko mahali pale na anaitwa Magdalena na anakaa kule kule na anajua kabisa, na huyo dada hitaji lake kubwa ni kuolewa, pesa anazo lakini amekosa mume. Anachofanya, anasoma ile karatasi uliyojiandikisha mwenyewe, halafu nasema nataka nitoe unabii juu yake. Unaona mtu kula anasimama Yesu umeniona. Kumbe sio Yesu amekuona, macho ya nabii kwenye karatasi ndio yamekuona. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nimesema lazima tuzifunue siri na mipango na mikakati walionayo, ili wewe mwana wa Mungu uliyeko hapa usije ukaibiwa ukatoka hapa. Kaa hapa hapa, Bwana atakubariki hapa hapa. Najua utainuka tu, unapenda kuvumilia, iko siku Bwana atakutoa. Naye amini aseme ndio. Haleluya. Wanatumia staili hizo. Semeni amen. Semeni amina tena. Anasema atatokea manabii wa uongo nao watadanganya wengi. Ngoja nije sasa kwenye mafuta ya upako. Hey, Yesu nipe neema hiyo. Nataka nikwambie, ukiondoka hapo karudi kwa manabii ukaenda kule, una bahati mbaya. Wewe yani ulingakia kiungu kidasha. Unakihitaji nyinyi kikweli? Ha? Kile kiazi kisichoiva. Unajua kuna maviazi fulani kwa Kisukuma wanaitaga sehemu. Chenyewe kimejaa maji kuliko mto wa Victoria. Maana yani kikiwekwa tu kwenye moto, hata uweke mkaa wa 2000, uchemshe sana, uwashe sana, halafu kiweke kile kiazi katikati, Utakuwa unaona chenye tu kinatema maji. Mkaba nayo kwa unafanyaje? Sasa ndio mtu ukiwa wewe ni mtu ambaye utaenda tena kwa manabii. Eti tunatoka hapa kanisa hili unaondoka. Jamani mimi mbona naona uwepo wa Mungu hapa? Semeni amen. Mbona mimi naona uwepo wa Mungu hapa? Mbona naona uwepo wa Mungu hapa? Na uona utukufu wa Bwana hapa. Mimi sijaja na upako wangu hapa. No. Siwezi kuleta upako kwenye madhabahu yenye upako. Mimi upako wangu umebaki Mwanza. Na ndio maana nikitoka hapa, nikaondoka hapa, au sio? Nikaenda kule hotelini, ukija kuniona utanikuta ni bonge tu wa kawaida. Nabadilikaga nikiingia kwenye madhabahu yenye neema. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe unakuwa sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana jana niwaambia watu hapa, ukiona mhubiri anaitwa hapa kanisani, akakuhubiria ukabarikiwa au akakuombea ukafunguliwa, usije ukamfuata yule mtu. Usimfuate. Narudia tena, usimfuate. Kilichomsaidia ni neema iliyoko kwenye madhabahu hii. Kwani nini maana ya kuwepo madhabahu? Na nini maana ya kuwepo huyu mtumishi wa Bwana, watumishi wa Mungu hao waliokaa hapa? Maana yake hawa wanafukiza ufumba wa upako kwenye hii madhabahu. Sema amen. Au unapoa sema amina tena. Sasa leo mambo yameharibika makanisani. Akija mhubiri akahubiri akabarikiwa, unakaa uko gesi gani? Akishajua tu gesi uliopo nakwambia ndio huyu anakimbia anakuja. Hey, nimekuja baba, nisaidie hivi. Wengi wao wameishiwa kutongozwa, wameishiwa, maana yule ulipomkuta kule ni mtu wa kawaida kama wewe. Na watu wana viherehere. Niangalie vizuri. Na kilo 120 siwezi kudondoka kwa tumacho twako tu. Niangalie sawa sawa hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Unapoa sema amina kwa jina la Yesu. Semeni amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna neema kwenye madhabahu ya Bwana. Iamini madhabahu yako. Huyu aliyekuja amekuja siku 5. Mwacha akimaliza kukurudia kwenye madhabahu, ataondoke, huna haja atakuwa na simu yake. Haitakusaidia chochote. Ataende bakini na mchungaji wenu na watumishi mlio nao hapa, muisongeshe kazi ya Bwana, isonge mbele. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Inueni mikono juu namna hii nisikie vizuri basi. Inua wote, inua wote, inua. Halafu chezesha, chezesha hivi. Halafu chezesha hivi. Mwangalie jirani yako sasa. Nataka ugonge naye. Halafu mwambie hilo nalo neno. Hebu 1 2 3 gonga naye mwambie hilo nalo neno. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Watu wasiwe watoto wa kiroho, lazima tukue kiroho. Lazima tukue kiroho. Nasema hivi, lazima tukue nini? Unachukua namba za wachungaji wageni zinakusaidia nini? Wakati hata namba ya mchungaji wako hauna. Hebu mwangalie jirani yako mwambie vipi? Mwangalie tena vizuri, mwambie vipi? Ulishachukua namba ngapi? Mwambie futa. Mwambie tena futa bwana. Mwambie usijikaushe. Roho Mtakatifu anakuona kuliko mimi. Alafu mwambie huyo ndio bonge kwa taarifa yako. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Namba za wachungaji wageni tumachie mchungaji na wachungaji wengine. Lakini sisi washirika tubaki na namba za wachungaji wetu. Pana kufanya vitu vya kitoto kitoto kanisani. Mtumishi wa Mungu wapi guest? Nimekuja. Nimekuja baba. Mchungaji wako mwenyewe hujawahi kumuita baba. Hivi una akili gorofani au kuna ugoro tu mweka hapa? Baba nimekuja. Mtu mwenyewe umemwona wiki siku 5. Mwambie jirani yako acha kihelehele. We! Lazima Tubadilike, tukue kiroho. Kaenda mahali fulani kufanya mkutano na nini, semina kama hiyo. Nilipomaliza kuhubiri, kijana mmoja akanifuata. Ameelekezwa na mchungaji wake. Baba, wahubiri wakija hapa usiwape nafasi kukaa na washirika. Mimi nawaambia kweli, wengi wameharibu makanisa, wengi. Na mimi nakueleza kweli. Unasikia rafiki yangu? Ukiona mshirika ambaye ana tabia kufatafata wachungaji kwenye hoteli, huyo ni malaya. Nataka kuangusha watu. Kuna mtu anasema bonge nini? Ngoja nirudie kwa usalama wa afya yangu. Sasa una haja gani kunitafuta kule wakati niko hapa kwenye madhabahu? Si nimekuhudumia hapa? Si nimekuombea hapa? Cha kunifatafata nini? Tunamalizana hapa. Semeni amen. Mungu ni Mungu wa ruyuzi. Safi. Yaani ni injili kwenda mbele kweli kweli. Biblia inasema kweli yenu na iwe kweli, ndio iwe ndio, na hapana iwe hapana. Kanisa lazima likae vizuri, likae kiutakatifu. Sema haleluya. Sasa nilipoenda kuhubiri pale, yule kijana akafurahia huduma yangu. Kama unavyoniona mimi ni handsome boy. You know what I'm saying? I'm a handsome boy. Kwa hiyo akanicheki namna hii, akaona hii jamaa ina neema hii. Baadaye akamwambia mchungaji, naomba uniruhusu niende nikamwone mchungaji. Mchungaji yule akakosea, akamruhusu. Akaja kwangu. Amekuja kwangu, amekuja na fungu la 10 laki saba. Fungu la 10 laki saba amekuja nazo. Anasema ulipokuwa unahubiri, mimi mchungaji wangu simpendi kabisa. Yaani sijisikii yaani moyo wangu uko. Yaani akajieleza pale tena analia na machozi. Anafikiri amepata mchungaji bora. Nikamwambia please please please, nenda taratibu. Hapa ni kichwa kingine hapa. Hiki sio cha kuchezea. Yaani mimi mchungaji wangu kwanza ukiona eti mtu anasema mchungaji wako hampendi, si tayari nishaelewa mle gorofani kumejaa ugoro, hamna kitu kabisa. Kwa sababu unawezaje kumpenda mtu ambaye umemwona siku tano alafu unakaa naye miaka yote kumpenda? Unawezaje? Ndio maana Yesu akasema, mnawezaje kumsema mnampenda Mungu ambaye hamjawahi kumuona hata siku moja, wakati mnamchukia yule mliye naye? Unawezaje kusema hiyo kitu? Akasema sasa nimekuja, nimesikia kabisa Roho wa Mungu ameniongoza, fungu langu la 10 nikuletee wewe. Nikasema shimo hili, kifo hiki cha kuua huduma yangu. Kifo cha ukienda na njaa njaa zako. Semeni amina. Jamani, semeni amina tena. Akajieleza, mimi zaka yangu nitakuwa natuma kwako, unipe na namba yako kabisa. Si nini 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 nini. Nikamwambia nani alikuroga? Mimi umeniona siku 5. Na kwa kawaida ya Biblia hakuna mtu anayeruhusiwa kupokea zaka yako, ni mchungaji wako peke yake. Mahali unapolishwa, mahali unapochungwa. Biblia inasema usitoe fungu la 10 mahali popote upaonapo. Hai, simesema hivyo? Narudia tena, simesema hivyo? Sasa wewe basi, yani kuna vitu vinasikitisha sana. Yule jamani nilivyomcheki, nikampima rohoni, nikampima kwenye miguu, nikampima kwenye kifua, nikampima kwenye kichwa, nikaona gorofani nondo iko hii moja, kokoto ziko kilo 5. Sasa gorofa lenye kokoto chache na nondo chache, si mnaelewa inafanyaje? Huwa lina anguka. Kamwambia nisubiri hapo niende hapa nje kidogo. Nikachukua simu nikaenda nje. Kampigia mchungaji wake simu. Kaambia wahi haraka, kuna jambazi hatari yuko hapa. Jambazi wa nguvu yuko hapa. Kimbia haraka. Kuna nini mchungaji? Kaambia wewe wahi. Sasa si unajua mchungaji mwenye mgeni akimwambia mchungaji mwenyeji bwana kuna hatari hapa, azaliruka ukuruka. Kimbia haraka, anafikiri nimevamiwa.
Fika hapo nikamwambia ingia ndani, tukaingia naye pale. Nikamwambia yule kijana, hebu rudia yale maneno ulikuwa unaniambia mchungaji wako asikie. Rudia. Ataweza? Rudia. Leta ile sadaka uliyoileta. Akaileta. Nikampa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, hesabu hii sadaka. 700,000. Hizi hela nilikuwa nimeletewa mimi bonge nitafune. Lakini nitakulaje kitu kilicho najisi? Kwa sababu sio halali hii kwangu kula. Ni halali kwa mchungaji mwenyeji. Sema amina, haleluya. Bwana asifiwe, semeni amina tena. Kaambia ni halali kwa mchungaji mwenyeji. Sasa huyu mtoto kamsaidie. Gorofani nondo zimeshayumba. Kaambia chukua hii 700,000 nenda kaendeshe maisha. Mchungaji mwenyewe alikuwa amechoka, hali mbaya, kumbe anadaiwa kodi. Miezi mitatu imeshapita hajalipa kodi. Na mwenye nyumba amekazana, toka kwenye nyumba yangu. Halafu nachukua hela 700,000 za fungu la 10 nampatia bonga ila gari. Mchungaji wako huko anateseka na hangaika. Hebu angalia hiyo kitu. Ndivyo washirika mnavyoumiza mioyo ya wachungaji. Lakini yote haya mwisho wake umekaribia. Mafuta haya ya Korea ya dukani, haya haya tu. Wewe unafikiri eti ni mafuta ya kwako sio yametoka wapi? Ni haya ya Korea. Dumu linauzwa shilingi ngapi kwa Dar es Salaam hapa? Lita 20. 55, 52, 53, si ndio? Sasa mtu ananunua dumu la Korea la 50 na kitu. Halafu anachofanya baba, ananunua marashi. Yale marashi wanayadumbukia, wanayamimina mule kwenye ile dumu la mafuta ya Korea. Wanatikisa yale mafuta na marashi vinachanganyikana. Baada ya hapo anaenda kwenye kiwanda kanakotengeneza hivi vichupa vya plastiki. Wanamtengenezea vile vichupa. Halafu anaenda kwa watu wa stationery. Anamwambia nitengenezee hii lebo ya kuweka hapa. Anatengenezewa. Baada ya hapo anaweka picha yake, anaandika mafuta ya upako. Unanisikia vizuri sana? Lakini kumbe ameenda dukani akanunua mafuta ya Korea lita 20. Halafu vile vichupa ni vidogo vidogo. Kwa kawaida vile vichupa kwenye lita 20 ya mafuta ya Korea vinaweza vikatoka 100 na kuendelea. Sasa unisikilize. Ndio maana nimekuambia usione kwamba hatuyafanyi kama hatuyajui. Tunayajua, tumeyaacha. Tunataka kwenda mbinguni. Tunataka kufika juu. Sasa vile vichupa 100 anaviuza 100,000 moja. Wakati dumu la mafuta amenunua shilingi 55,000. Lakini yeye kale kachupa kana kulingana na kidole hiki anakauza shilingi 100,000. Nisikilize sasa. Ukatengeneza kale kachupa kiwandani ni kama shilingi 300. Kachupa kamoja. Ngoja nikufunulie siri uone ulivyoibiwa. Sema amina, haleluya. Sasa hapo yeye anaweza kaamua aweke jina mafuta ya mzeituni, mafuta ya nini, lakini wanaita mafuta ya upako. Kumbe ni ya Korea tu, ameweka marashi tu mle ndani. Sasa kinachotokea 100,000 mara vichupa 100 ni shilingi ngapi? Milioni 10. Dumu amenunua shilingi 50,000, lakini anatoa milioni. Kwa nini nisitembee na VAT? Kwa nini nisiwe na ghorofa? Sasa hiyo ni milioni 10 ya dumu moja. Sasa mtu anatengeneza mafuta vinakuwa vikopo 1000. Vikopo 1000. Na watu wananunua. Sema amina. Watu wanafanyaje? Maana wameambiwa ukiyapaka haya utakuwa na mvuto kwa wanaume uolewe. Ukiyapaka haya kama uzai ukipaka kwenye tumbo lako unazaa. Kwa hiyo matasa ni wengi ambao hawajazaa. Wote wananunua yale mafuta. Kuja kuangalia kama ni mkutano likubwa ambalo kama limefanyika labda tuseme Jangwani au maeneo mengine yote, watu walioko pale zaidi ya 200,000 300,000. Sema amina, haleluya. Watu wananunua vile vichupa, unakuta mtu ananunulia mtoto wake, mtu ananunulia mume wake, wengine ananunua ya kuweka kwenye gari, wengine ananunua ya kuweka kwenye duka, anaweka tu mengine ya kujipaka. Sasa yule jamaa akija kutoka pale mwaka mmoja tu anamiliki zaidi ya bilioni 1. Upo mzee?
Nyinyi mliong'ang'ana hapa na Yesu, unavaa kiatu mpaka kinaenda upande. Maana mmeng'ang'ana na nani? Na Yesu. Sasa utafika mahali hutaona thamani ya mchungaji wako. Miujiza. Sema miujiza. Soma Yeremia
Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 nasoma mpaka 31.
mpaka 31.
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea.
Rudia tena.
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Tuseme wote, jambo la ajabu la kutisha au la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Jambo gani baba?
La ajabu.
Tupe sasa habari. Endelea.
Manabii wametabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
Anasema jambo la ajabu limetukia duniani au katika nchi. Manabii wanatabiri uongo. Anasema na makuhani wanaongoza kwa msaada wao. Maana yake nini? Maana yake tafasiri ya neno hilo. Anasema hivi, wachungaji wengine walifika mahali baada ya upepo huu kutokea, wakaanza nao kuwaleta manabii kwenye makanisa yao. Wanafikiri wanayaponya makanisa, kumbe ndio wanayaua. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Endelea baba.
Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Anasema manabii wanatabiri uongo, hawasemi yale ambayo mimi ninaagiza. Wanawatabiria watu maneno ya uongo. Anasema na makuhani wanaongoza kwa kuwafuata hao, wanawaita hao, wanaona kama mambo hayaendi, wanawaita hao. Na mimi nasema hivi, akija nabii yoyote hapa ambaye anatumia mafuta, anatumia vitambaa, anatumia sabuni, anasema yeye ana upako wa kufanya vitu vyote hivyo, mwambieni hapa tuna upako aina moja, tuna upako wa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo katika jina la Bwana. Sema amina.
Amina.
Endelea rafiki yangu.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Anasema watu wangu nao wanapenda hayo, wanapenda kudanganywa, wanapenda kutabiriwa tabiriwa, kusemewa semewa uongo, na wao wanayapenda hayo. Mungu anauliza hivi, sawa, kwa kuwa mnayapenda hayo, Mungu anauliza hivi, itakuwaje mwisho wake? Maana kila mtu kwenye mwisho ndo anasubiriwa. Narudia tena, kila mtu anasubiriwa kwenye mwisho. Na Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inasema wanatabiri nini? Uongo. Wanatabiri nini? Kila mtu aseme basi, fungua kinywa, kila mtu afungue. Wanatabiri nini? Wanatabiri uongo. Manabii hao wanatabiri uongo. Ndio maana wanaambia watu njoni mtabiriwe, njoni mtabiriwe, njoni mtabiriwe. Hawasemi njoni msikie neno la Mungu lenye uzima. Hawasemi njoni mkutane na nguvu za Mungu aliye hai. Wanasema njoni mpokee unabii. Watu wanatangaza kwenye maredio, wanatangaza kwenye matv, wanasema njoo kutakuwa na unabii kwa ajili yako. Watu wameibiwa, watu wamechukuliwa mateka. Ai. Soma 14 Yeremia hiyo mstari wa 10. Tukimbia haraka haraka. Naomba mnivumilie nimalize saa 8 kamili. Semeni amina, haleluya. Ai.
Yeremia.
Wanatabiri uongo, wanatabiri uongo manabii hao. Jamani, msiwaamini manabii, semeni amina, haleluya.
Amina.
Waaminini watumishi mlionao hapa. Hawa hata kabla manabii kutokea wao tulikuwa nao. Au mnasemaje? Mnasemaje kanisa la Bwana? Kwani wimbi la manabii na mitume wao wameibuka miaka mingapi? Ukiangalia hapa nyuma ni kama miaka 6 tu iliyopita. Nyinyi kanisa lenu lina miaka mingapi hapo? Si mingi sana. Mingi sana. Kwa hiyo kwa kabla wao hawajawepo, hatukuwepo. Tulikuwa tumwabudu Mungu aliye hai. Sasa leo kwa nini watubadilishe waliokuja tu na mbwembwe zao za kisasa? Kwa nini watubadilishe? Kwa nini watulaghai? Kwa nini watudanganye? Na siku za leo kuna wengine wanagawia watu hela. Wanawaambia ukifanikiwa kuleta mshirika kutoka kanisa lile, ukamleta hapo. Tena wanasema tafuta wenye hela.
Ukipeleka mtu mmoja na wewe unapewa 5,000. Sasa hivi kama kwenu huko hayajafika, Mwanza yamefika. Kwa kuna watu wameajiriwa ajira hiyo tu, kuzungukia watu tu. Hawatafuti wapagani, hawatafuti wachawi na watu ambao hawajaokoka. Wao wanatafuta watu wanaosali kanisa hilo. Nendeni kanisa lile, mkifanikiwa tu kuwaleta 10,000 yako ipo. Maana sana najua ukishaingia pale kwa nabii unatabiriwa tabiriwa hapo, unaacha laki. Sasa kwenye laki akimpa 10 yule aliyemleta, yeye anabaki na ngapi? Na 90. Kuna hasara pale. Soma rafiki yangu 14 mstari wa 10.
Yeremia 14 mstari wa 10, nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
Bwana awaambia watu hawa hivi,
Bwana awaambia watu hawa hivi,
hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga.
hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga. Mtu anayetoka kanisa hili akaondoka hapa, huyo ni mtangatangaji. Anapenda kutangatanga. Kwa sababu kama ni kanisa zuri, na hili nalo ni miongoni mwa makanisa mazuri. Semeni haleluya. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Anasema ndivyo alivyopenda watu wake kutangatanga. Watu wanatangatanga, wanakimbia kimbia. Akienda kwa nabii huyu asipoona majibu, ameshaliwa hela, anaenda kwa mwingine tena. Akitoka kwa huyo akiona ameliwa hela, hajafanikiwa, anaenda kwa mwingine tena. Sasa anabaki ni mtu wa kutangatanga. Mimi nasema usitangetange kwa jina la Yesu. Baki hapa hapa. Kuna watu wananielewa vizuri? Nasema baki hapa hapa. Endelea rafiki yangu.
Hawakuizuia miguu yao.
Sikiliza sasa. Anasema hawakuizuia miguu yao.
Basi Bwana hawakubali. Sasa ataukumbuka uovu wao, atawapatiliza dhambi zao. Naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri. Wafungapo mimi sitasikia kilio chao.
Unasikia watu wanaowafuata hao. MMPT ni kanisa la kiroho. Sema amina, haleluya.
Amina.
Hili ni kanisa la kiroho. Unatoka hapa unaondoka unaenda kwa Matana, unamwacha baba yako hapa, unaacha watumishi wenzako, watumishi wako hapa, unaondoka hapo unaenda kwa utakataka. Mungu anasema hivi, huyo msimuombe. Ila makanisani watu wanasema tuwaombe. Aliyewaambia mfanye hivyo nani? Kwanza unajua mtu akitoka kanisani kama hapa akaenda kwa manabii kule, mambo anayoenda kuzungumza kule ni ya uchafu mtupu. Analichafua kanisa hili, anachafua. Hebu tuambie wewe ulikuwa wapi? Niko mahali pale, wala mchungaji wangu ana upako, sijui kanisa lenyewe la hovyo hovyo. Unashangaa anaenda kulichafua kanisa. Alafu eti nyinyi huku mnafunga, mnaomba, eti tumuombe. Mungu amesema msimuombe. Au umesikia Biblia imesemaje bwana? Anasema msi. Hebu endelea rafiki yangu. Wala msimtakie heri mtu huyo.
Usiwaombee watu hawa wapate heri.
Hao wanaotangatanga, anasema usiwaombee wapate heri, usiwaombee wapate baraka.
Wafungapo mimi sitawasikia kilio chao.
Mungu anasema wanapofunga Mungu hatasikia maombi yao.
Na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga,
Hata kama angetoa sadaka za aina gani, si ya kuteketezwa, si sadaka za unga, Anasema Mungu sitazikubali.
sitazitakabari. Nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa.
Mungu anasema watu wa namna hiyo wanaotangatanga kutoka mahali hapa kwenda mahali pengine, Mungu anasema Mungu atawaangamiza kwa upanga. Sema amina, haleluya.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika mstari wa 16.
Hapana, bado ni
Endelea.
nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Ndipo nikasema, Bwana na Mungu, tazama manabii hawa hawaambii hamtauona upanga, wala hamtakuwa na njaa,
Huambia, sio hawaambii. Anasema Yeremia anasema aliposikia maneno yale akamwambia Bwana, hawa manabii wanawaambia watu hakuna shida, hakuna njaa wala hakuna upanga.
wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa.
Ndio.
Ndipo Bwana
Akaniambia,
Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Unasikia? In the name.